E bwana, mi naitwa Mchungaji Chazy, nampenda sana Yesu, lakini napenda watu wote kwa sababu sisi wote ni wamoja. Mimi huwa napenda sana kuzungumzia mambo ya Mungu, lakini na baadhi ya watu waliokwama kwenye magonjwa, waliokwama kwenye maagano, waliokwama kwenye vifungo. Unajua, ukiwa na jambo lolote ambalo linakukwaza uende mbele, lenyewe linakuwa ndo la kwanza kwenye maisha yako, tayari iko ni kifungo, ni agano. Sasa ili uweze kujifunza na usipate shida jinsi ya kutoka, maana wachungaji tuko wengi, lakini wengi tunapenda fedha. Sasa mimi nataka nikuelekeze hapo ulipo. Mimi sihitaji hela yako, lakini nataka unifuatilie ili uweze kutoka kwenye tatizo lako lolote. Nenda kwenye channel yangu ya YouTube hapo, andika Chazy TZ. Lakini upande wa WhatsApp unanipata kwa jina la Chazy TZ. Ukienda Facebook unanipata Chazy hivyo hivyo, Chazy Mchungaji, Chazy Mchungaji. Sasa ukiingia hapo utakutana na jinsi gani nimeelezea juu ya kuondoka kwenye magonjwa, juu ya kuondoka kwenye vifungo, juu ya kuondoka kwenye maagano. Kwa hiyo ukiingia hapo utajifunza vitu vingi, kwa sababu saizi watu wanaosumbuka na magonjwa ni wengi. Watu wanaohangaika kutoka, mtu alipata tamaa ya maisha kaingia huko anashindwa kuondoka. Mimi naelewa jinsi ya kutoka kwenye agano lolote. Ni follow na mimi nitakufollow, kwa sababu ili tuweze kuendelea mbele lazima tujaribu kuachia baadhi ya vitu na tuhitaji ukombozi, tukombolewe. Kwa hiyo ukiandika hapo Chazy Mchungaji utanipata. Facebook ukiandika hivyo hivyo utanipata. Lakini nipo YouTube, nipo Facebook, niko na WhatsApp, huko kote napatikana. Kwa hiyo kama wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, tubadilishane mawazo, unataka nini, unaweza ukaangalia chaneli yangu, nitajua kama umenifollow na mimi nitakufollow, mambo yanaendelea. Umeona? Mimi sipo hapo kwa ajili ya kutaka viewers, mimi nipo hapo kwa ajili ya kufundisha namna ya kutoka kwa Mungu, namna ya kuingia kwa Mungu, kutoka kwa shetani, kutoka kwenye maagano. Maana saa hizi watu wengi wanakaa wana kazi ya kuhubiri mambo ya kishetani, hawana utulivu juu ya neno la Mungu. Wanatazama fedha, wanatazama mali, wanatazama tu vitu visivyoeleweka, sijui utajiri, lakini ukweli watu wako wanateseka. Tafute, nitakusaidia.